Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kuhusiana na fidia ya wakazi wa kata ya Kipawa. Jambo hili linasikitisha sana Mheshimiwa Naibu Spika. 2016 nilichangia hapa. Mheshimiwa wakati huo naibu waziri akiwa Ngonyani. Nikaongozana naye hapa, nikaenda naye mpaka kwenye jimbo langu, akaenda akaongea na wananchi, wananchi wakatoa masikitiko yao kwamba mpaka sasa hivi watu waliohamishwa ile airport Terminal 3 hawajalipwa, wanadai madai yao tangu 1997. Mheshimiwa naibu waziri wa wakati huo Ngonyani akawaahidi kwamba ninakwenda kufanya mchakato, nikirudi ili niweze kuwalipa. 2017 akaenda Mheshimiwa waziri ambaye wa sasa hivi akaenda kuongea na wananchi, akasema kwamba naagiza ifanyike fidia upya kwa sababu kimekuwa ni kipindi kirefu. Ifanyike tathmini upya kwa sababu kipindi kimekuwa ni kirefu. Na wakati huo pia alishaenda Mheshimiwa Waziri Mbarawa akaongea na wananchi. Masikitiko yangu Mheshimiwa Naibu Spika ni kutokana na waziri wa miundombinu wa sasa hivi, kwa sababu amenidharau. Nimekutana na Mheshimiwa Waziri nikamuuliza, Mheshimiwa Waziri, najua mko kwenye mkakati wa kwenda kuzindua airport, vipi kuhusiana na wananchi wangu? Akaniambia wananchi gani? Nikamwambia wananchi wa jimbo la Segerea. Kwani wewe ni mbunge wa jimbo? Nikamwambia ndio, mimi ni mbunge wa jimbo la Segerea. Ah, siwalipi. Nikamwambia kwa nini uwalipi? Oh, kwa sababu hatuna hela. Nikamwambia lakini pia ni ahadi ya Mheshimiwa Rais. Akasema Rais ana hela. Sasa mimi nikaona nije nimuulize Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwamba Rais ana hela ya kuwalipa wale watu au hana, kwa sababu ndivyo alivyonijibu Mheshimiwa Waziri. Lakini hata hivyo akaniambia mimi siwezi kulipa kwa sababu kule kuna rushwa nyingi imetokea. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nataka kuuliza hao wananchi wangu ambao wanadai fidia tangu mwaka 1997 wanahusika vipi kwenye rushwa? Kama rushwa walifanya watendaji wa airport au walifanya watu wengine, hao wananchi yeye anaposema kwamba hawalipi, kwa nini hasiwalipi hao wananchi? Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nichukue nafasi hii niombe serikali kwamba mtakapokuja kuzindua airport Terminal 3 muwe tayari mnajibu la kuwajibu wananchi wa jimbo la Segerea kata ya Kipawa ni lini watalipwa pesa zao, kwa sababu wameshasubiri muda mrefu tangu mwaka 1997 hawafanyi maendeleo yoyote. Alafu pia Mheshimiwa Naibu Spika, hawawezi kufanya maendeleo yoyote kwa sababu tayari airport imeshakuja kuweka jiwe kwamba inahesabu vile viwanja ambavyo hawajawalipa fidia, kinasomeka kama ni kiwanja cha airport, wakati wale watu hawajalipwa fidia. Wale watu mpaka sasa hivi wapo hawafanyi shughuli zozote, familia zao zimeshakwama na maisha, na majibu ya Mheshimiwa Waziri ndio hayo aliyoyasema kwamba halipi, na nikamuuliza kwamba ni ahadi ya rais, akasema rais ana hela. Kwa hiyo na mimi nataka niulize serikali, rais ana hela?
Subscribe MCL Digital.